Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda. Ninakuomba tu ukaweze kuitazama hii kanda kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu nachukua chini ya dakika 10 kukueleza yale ambayo nimekuandalia siku ya leo. Vile mnaelewa ya kwamba kiongozi wa chama cha ODM humu nchini Raila Odinga anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU, anaendelea kuchapa kampeni akitumia ndege katika mataifa mbalimbali kuhakikisha ya kwamba amepata uungwaji mkono haswa katika uchaguzi ambao utafanyika Jumamosi ijayo. Kumaanisha ni siku 6 tu zimesalia ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa. Lakini habari ya hivi punde kuhusiana na safari ya Raila Odinga inaonekana kushitua Wakenya wakati tunaendelea kukufahamisha na kufuatilia yale ambayo yanaendelea. Kabla nianze kukufahamisha, naomba kushukuru subscribers wote ambao mume subscribe katika channel hii. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki mukaweze kufunguliwa milango na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ninakuomba ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Asante kwa kutii ombi langu na barikiwa. Karibu nikufahamishe zaidi. Sasa hivi siku zinaendelea kuyoyoma ili uchaguzi ufanyike katika ama eneo lile la Addis Ababa, Ethiopia. Na kufikia sasa Raila Odinga ndiye anawania kiti hicho cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti. Mwingine ni Mohamud Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti na mwingine ni Richard Randriamandrato kutoka taifa lile la Madagascar. Lakini ripoti ambayo tumepokezwa kufikia sasa, vile hali ilivyo, mataifa yale ambayo yanaunga mkono Raila Odinga ni ya kushtua kidogo, kwa sababu kuna tofauti na hesabu ambayo tuliweza kukabidhiwa na yule kiongozi wa timu ya kufanya kampeni za Raila Odinga ambaye anaitwa Elkana Odembo, ambaye aliweza kuzungumza na vyombo vya habari juzi, akasema ya kwamba Raila Odinga amepata uungwaji mkono wa mataifa 28. Lakini habari ambayo imetufikia kufikia sasa hivi, mataifa yale ambayo yanaunga mkono Raila Odinga ni 19 peke yake, kulingana na gazeti la Citizen. Tusome vile limeandika, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kulingana na gazeti la Citizen Digital inasema ya kwamba an analysis of their past diplomatic tours reveals that 19 African heads of state have pledged their support for Raila. Yaani kwa Kiswahili ya kwamba kulingana na uchanganuzi yule ambao umefanyika kufikia sasa, kwa sababu Raila Odinga amekuwa akitembea na William Ruto kutafuta uungwaji mkono, marais wale ambao wameonyesha ishara ya kuunga mkono Raila Odinga ni 19 ambao wametoa ahadi. Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba this include yale mataifa ambayo sasa yanaunga mkono Raila Odinga: Togo, Gambia, Senegal, Guinea Bissau, Zambia, Zimbabwe, Equatorial Guinea, Republic of Congo na Malawi. Mataifa mengine ni kama Tanzania, Uganda, Seychelles, Mauritius, Rwanda, Burundi, Algeria, South Sudan and Eritrea. Kuendelea hapo chini wanasema ya kwamba the figure however differs from Raila's campaign team chair Elkana Odembo, who recently revealed that Kenya had secured the support of at least 28 nations. Yaani wanasema ya kwamba kuna tofauti kubwa kutoka kwa yule msimamizi wa timu ile inachapa kampeni kwa Raila Odinga. Aliweza kusema ya kwamba mataifa ni 28, lakini kulingana na vile hali ilivyo mataifa ni 19 peke yake yameunga mkono Raila Odinga, uchaguzi ambao utaandaliwa Jumamosi ijayo. Now, I want to put this Into perspective ili tuelewe, kwa sababu tuko hapa kukufahamisha na kufanya uchanganuzi. Swali tunajiuliza la kwanza ni kivipi kura zinapigwa katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU? Ni kivipi? Sasa nataka tuangalie kwa undani. Wale ambao wanapiga kura si mimi. Wale ambao wanapiga kura ni marais peke yake. Na katika muungano huu tuko na mataifa 55. Kuchaguliwa lazima upate uungwaji mkono wa 2/3. So 2/3 lazima marais wakupigie kura, to be specific, minimum presidents or head of states ama marais ukipenda kwa Kiswahili watakuwa 33 ama na watatu ili kutangazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo katika hesabu hizi kwa mataifa 55 tukiondoa 19 ambayo yanaunga mkono Raila Odinga, tutasalia na 36. Unaona kuna kizungumkuti kidogo, lakini nataka kusoma sheria ya AU, muungano huu ni kivipi yule mshindi atapatikana. Sheria ya upigaji wa kura inasema ya kwamba the voting process begins with all the candidates. Yaani mambo ya uchaguzi yataanza rasmi na wale ambao wanawania sasa kama Raila Odinga, Richard na yule mwingine Mahamud. Uchaguzi utaanza kwa debe on the ballot. Voting is conducted 3 times, yaani watapiga kura mara tatu, and if the third ballot remains inconclusive without any candidate garnering the two-thirds majority, wale sasa ni watatu. Ikiwa hakuna yule ambaye atapata uungwaji mkono wa marais 33 sasa majority, the next ballot shall be restricted. Sasa watarudia kupiga kura to be the two candidates who obtained the highest number. Yani watarudia kura lakini mmoja atang'olewa, tusalie na wale wa kwanza wawili ambao walipata kura za juu kidogo. And the candidates will with fewer votes is withdrawn. Yule ambaye ataondolewa ni yule ambaye amepata uungwaji mkono wa kura chache. It explained that in the event there were only two candidates initially and neither candidate obtains the majority required after the third ballot, the candidate with fewer votes is withdrawn. Yaani ikiwa tulikuwa na wale ambao wanawania kiti hiki ni wawili tu, uchaguzi utafanyika mara tatu. Ikiwa hakuna yule ambaye amepata marais wale ambao wanamuunga mkono 33, ikifika raundi ya 4 yule wa pili ataondolewa, tusalie na mmoja. Okay? The remaining candidate proceeds to the next round. Yule ambaye tutasalia naye ni mmoja katika kipindi kingine cha round 4. Okay? Ama next round. Haya. If the remaining candidate, yule ambaye sasa amesalia katika debe, fails to obtain the two-thirds majority, akikosa kupata uungwaji mkono wa two-thirds, tuseme sasa ni kuwekea to be specific, marais 33 wakikosa kukupigia kura, majority required ile ambayo inahitajika, in the third round the chairperson is required to suspend the election. Ai, inamaanisha yule ambaye ni msimamizi atafutilia mbali uchaguzi huo. Kwa hivyo kura zinapigwa hivyo katika eneo lile la Addis Ababa, Ethiopia. So where we, nani atashinda kati ya Raila Odinga, Richard Randriamandrato wa Madagascar na yule mwingine Mahamud?
Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tutasubiri tuone. We have only 6 days to go, tujue nani atashinda katika kiti hicho. Sina lingine la ziada ila tu kushukuru kwa kutazama hii kanda. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ndio maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.